Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa huwa khatamul anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jambo la kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mjumbe wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimefurahi kupata uwalishi au kualikwa na ndugu yangu ambaye labda sijamuona hapa, Muhammad Islam. Aliniomba kwa siku nyingi uwe khatibu wa msikiti huu, na nikamwambia sawa, inshallah Jumaa hii niwe khatibu hapa. Lakini jambo ambalo sikulifahamu, hakunieleza nidhamu ya huu msikiti. Mimi nimezoea khutba ni moja kwa moja kwenye mimbar kule, Kiarabu na Kiswahili nachanganya, ikifika saa 7 tunaswali. Na nafikiri wanaonifahamu wote wanajua ndio nidhamu yangu hii. Kwa hivyo sikujua kama nidhamu ya msikiti huu mwanzo watu hutoa kalima chini kisha wakapanda kwenye mimbar. Kwa hivyo nataka tu muelewe kitu kimoja kisheria, hii haiitwi khutba, haya ni mawaidha. Maana kusema hivyo ni kwamba khutba ina mpangilio wake, bimaana nikipanda kwenye mimbar pale tayari tumeshaingia katika nidhamu ambayo inatufunga sisi, hatufai hata kuzungumza. Lakini hapa nilipokaa kweni free, tunaweza kuzungumza, mtu anaweza kuuliza swali, kwa sababu hii si khutba, haya ni mawaidha. Khutba ni pale nitakapopanda juu, na sijui pia hii khutba ya chini nimechelewa ama kawaida mwanza na nusu pia, manake misikiti na nusu ndo mnaanza. Tayeb, kwa hiyo sijachelewa. Tayeb, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi na kheri zake nyingi. Moja katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumekuwa ni wenye kupewa tena nafasi nyingine ya kuwa tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah. Kuna ndugu zetu wametuacha mkono njiani, ambao tulifunga nao mwaka jana, tulifunga nao mwaka juzi, na kila mwaka wale waliokuwa wameshaandikiwa wasio juu ya ardhi huwa wanakwenda. Hakuna cha uwerevu hapa wala cha ujinga kwamba sisi tuliobaki labda ni werevu sana na waliokwenda ni wapumbavu. Ni wakati wao umefika, sisi wetu bado. Lakini majukumu ni yetu sisi ambao tumebaki. Je, twatambua kuwa hii ni fursa tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa? Twatambua kwamba hii ni neema nyingine Mwenyezi Mungu bado atutaka sisi tufaidike na mwezi mtukufu Ramadhani, turekebishe pale ambapo twahisi pahitaji marekebisho, tutekeleze ya wajibu yale ambayo twahisi sisi hatuyatekelezi, tuache tabia mbaya na mambo mabaya ambayo twahisi haya sisi twayafanya na Mungu hayuko radhi nayo. Hii ni fursa, maana pengine ni Ramadhani ya mwisho. Baadhi yetu hapa inaweza kuwa ni ya mwisho. Wallahi twaishi kwa bahati sisi, twaishi kibahati. Yani madamu hii siri imefichwa, hajui mtu atakufa lini, ni bahati nasibi yani. Twaishi tu sisi, hatujui hapa nani alikuwa ashaandikiwa. Sote hapa hakuna anajijua. Pengine mimi mwakani nitakuwa siko, pengine ni wewe, pengine ni mwingine. Sasa tukipata fursa kama hii, lazima tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhurumia, tena tumepata tena fursa nyingine. Na kwa nini nasema ni fursa? Naam, ni fursa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa. Lau tungejua sisi wale waliokufa jinsi wanavyotamani warudishwe duniani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, angalau wapate kuswali na wao na kufunga tena na kutoa sadaka, hapo ndo tungetambua kwamba sisi tupo katika neema. Ndugu zangu, anwani yetu ya leo tulioipanga kwenye khutba ambayo leo imekuwa ni mauidha, Ilikuwa tuzungumzie kuhusu kusameheana, tasamuh ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii mada ni mada muhimu sana. Tunapozungumzia kusameheana, twazungumzia jambo ambalo lau lingekosekana katika jamii ya Kiislamu tungeishi waovu sisi zaidi ya wanyama. Ingekosekaniwa nidhamu duniani. Hebu kila mmoja wetu hapa aimagine, afikirie, lau kila aliyekosewa na mwenzake basi ni alipize ama aishi na chuki, kila aliyekosewa. Na tunapoishi sisi kama wanadamu, kama jamii moja, je, yawezekana kweli tuishi kama jamii moja iwe hakuna kukoseana? Yawezekana tuishi sisi wanadamu bila kukoseana? Sikwambii jamii, nakwambia nyumba yako tu, wewe na mkeo na wanao. Kweli mwaweza kuishi bila ya mmoja kumuudhi mwingine na kumkasirikia mwingine? Mwaonaje iwe sasa kila aliyekosewa yeye lazima naye alipize ubaya ama abaki na chuki? Tungeishi vipi sisi katika hii dunia? Ingekuwa twaishi kama wanyama ama uadui zaidi, wahshi tena, sio wanyama wa kawaida, wanyama pori wale wa kulana na kutafunana. Lakini Uislamu, hii dini yetu, imekuja kutufundisha sisi maadili. Mwanadamu atakiwa awe vipi? Mwanadamu atakiwa aishi vipi na ndugu zake? Yakitokea haya ya watu kukosana, ya watu kukasirishana, kutusiana, kupigana, tufanye nini? Tufuate njia ipi? Qur'ani imetufundisha nini? Tunaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha jambo la kusamehe. Jambo hili halipatikaniwi ila kwa watu udhama, watu wakubwa, watu wenye nyoyo za kusamehe, ni watu wakubwa kwa mizani ya Qur'ani, kwa mizani ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu wanaotambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaosamehe. Ndio ukiangalia katika mtazamo wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika zile wasaya Luqman. Luqman alayhi salam ana nyasia zake kwa mtoto wake. Ukisoma sura Luqman utapata Mwenyezi Mungu atueleza Luqman ni nani. Luqmanul Hakim ndivyo anavyoitwa. Alimuhusia mwanawe, jumla ya yale aliyomweleza alimwambia, khudhil afwa wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Khudhil afwa, mwanangu, kuwa ni mwingi wa kusamehe, kuwa ni mwenye kusamehe, ili watu waendelee kuishi, gurudumu la maisha liendelee. Bila hivyo ingekuwa ni akaba. Kama watu hawasameheani, ina maana lazima yatokea kutokea, wagombane watu, wapigane watu, ama waishi na kurhu na uchukivu. Lakini maisha yaendelea kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu akawafundisha maadili. Miongoni mwa hawa wanadamu wapo na sifa kama hii. Na Luqman kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atueleza kwa ulimi wake, anamwambia mwanawe, khudhil afwa, kuwa ni mwenye kusamehe. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza tena katika surat Ali Imran sifa za wacha Mungu. Hakuna khatibu leo wala hakuna mtoaji mawaidha wala mwalimu anayefunza kuwaregesha watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ila huwataka watu wamuogope Mwenyezi Mungu. Muogopeni Mwenyezi Mungu. Watu wawe miongoni mwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kuwa karibu na Allah Azza wa Jalla kwa kutii, kufanya aliyoamrishwa, kuacha waliokatazwa. Lakini hawa wacha Mungu wana sifa zao.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoeleza taqwa alisema taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Tena alirudia mara tatu kwamba ucha Mungu uko moyoni. Wewe hata ukatangaza vipi mimi ni mcha Mungu, mwanzo kutangaza kwako ni alama ya kwamba wewe si mcha Mungu, maana tabia za wacha Mungu hawajitangazi kwamba wao ni wacha Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakanya watu wenye kujisifu, anawaambia wala tuzaku anfusakum, msijitakase. La tuzaku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua ni nani mcha Mungu. Lakini hawa wacha Mungu hawana alama. Tutawajuaje sisi wacha Mungu? Wana sifa zipi wacha Mungu? Je, kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu hakuna alama zao tukaweza kujua kwamba hawa ni watu fulani? Zipo alama zao, na alama za Qur'ani zote zinaeleza maadili ya hawa watu. Kusikia wacha Mungu, waumini, ibadur Rahman, hawa watu ni watu wazuri. Ukisema waumini ni watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu, Mungu amewakubali kwamba hawa ni waumini. Sifa zao ni zipi? Utazipata kwenye Qur'ani. Mungu ameeleza waumini wana sifa hii na sifa hii na sifa hii na sifa hii. Ukisoma kwenye Qur'ani wacha Mungu, Mwenyezi Mungu analeta sifa zao. Wacha Mungu wana sifa hii na sifa hii na sifa, na sisi tunapata kufahamu, kuwajua au na hata kujipima sisi wenyewe. Ukisha kufungua Qur'ani uone sifa za wacha Mungu ni sifa hizi, waweza ukarudi kwenye nafsi yako na wewe ukajiuliza, je, mimi nipo kwenye wacha Mungu? Na ukapata kujijua pia nipo au sipo, kulingana na hizi sifa zilizotajwa. Mimi hapa sioni hata sifa moja nilikuwa niko nayo na mimi niyo mcha Mungu. Kwa hivyo utajirekebisha. Sisi tumeletewa mwezi mtukufu Ramadhani tufunge kwa lengo hilo. Kwa lengo gani? Ili sisi tuwe wacha Mungu. Sasa miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni sifa ya kusamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Surat Ali Imran anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni, yani fanyeni haraka, nendeni mkautafute msamaha wa Mola wenu na pepo. Ardhuha as-samawati wal ardh, janna ambayo upana wake ni zikichanganywa zote, mbingu saba na ardhi saba zote zikichanganywa ndio upana wa pepo, ni upeo wa sehemu yenye nafasi. Kila anayetaka ataingia. Ijapo wako baadhi ya watu hutusawirishia sisi kama pepo ni dhaiq, na hamu yao ni kuwatoa watu wasiingie, kama kwamba wakiingia wao itakuwa imejaa, nafasi itakuwa hakuna, na pepo ni kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kimbilieni hiyo pepo ya Mola wenu na msamaha wa Mola wenu, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Kisha asema uiddat. Msishangae kuona ukubwa wa pepo mkatamani tu kutaka kwenda kwenye hiyo pepo, si kutamani tu. Mwenyezi Mungu hapa anasema nini? Uiddat, tayari imeshatayarishwa, ina wenyewe, lilmuttaqin. Wenyewe ni kina nani? Wacha Mungu. Uiddat lilmuttaqin, wenyewe ni wacha Mungu. Unaweza ukachanganyikiwa, je, mimi ni mcha Mungu? Je, mimi nitafaidika na mimi niende nikaingie katika hiyo pepo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari ameshasema pepo imeandaliwa wacha Mungu. Wewe kama si mu'min huwezi kuingia peponi. Wewe kama si mcha Mungu huwezi kuingia peponi. Wewe kama huingii kwenye kundi la Ibadur Rahman huwezi kuingia peponi. Sasa tufanyeje? Tutajuaje sisi kama ni wacha Mungu? Na utaona katika aya hii Mwenyezi Mungu immediately baada ya kusema uiddat lilmuttaqin, mbele yake tu ameeleza sifa za wacha Mungu ni sifa zipi, ili mimi na wewe tupate kufahamu na sisi ni yapi ambayo tukijilazimisha nayo tutaweza na sisi kuwa wacha Mungu na kuingia katika hiyo janna. Sasa sifa zipi hizo? Mwenyezi Mungu akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra. Wale, sifa ya kwanza wacha Mungu katika sura hii au aya hizi, Mwenyezi Mungu asema ni wale wanaotoa kwenye uzito na kwenye wepesi. Yaani sifa ya kutoa imefungamana na mcha Mungu kwa hali zote.
Mcha Mungu ni mtoaji. Akiwa ana kingi hutoa kingi, na ikiwa ana kichache hutoa kichache. Almuhimu hutoa. Ina maana ni moja kwa moja, ukimuona mtu ni bakhili si mcha Mungu. Sifa hizi mbili haziwezi kushikana. Uwe mcha Mungu kisha uwe bakhili, haiwezekani. Angalia sisi, maal asaf, jambo la kusikitisha, tulichorewa sisi kwenye akili zetu mcha Mungu ni nani kutoka tukiinukia ni wadogo. Sio yule aliyetajwa na Mungu au aliyesifiwa na Mungu. Sisi tukatengeza sifa zetu nyingine, sijui kwa wengine, lakini mimi kutoka ni mdogo nikiinukia ndivyo nilivyo sawirishiwa kwenye akili yangu kwamba mcha Mungu kwanza ni mtu mzee. Kwa hiyo vijana vijana hawafai kuwa wacha Mungu, wazee wazee. Hiyo sifa ya kwanza ambayo mimi nilipewa hiyo kutoka mdogo nikiinukia. Yaani ujana haufanani na ucha Mungu. Huwezi kusema huu wali na kijana, lazima awe ni mtu mzima. Kama ni mimi peke yangu sijui, kama nyinyi pia mkubaliana na mimi ilikuwa ni hivyo, basi tukubaliane sote. Jambo la kwanza. Kisha tukiambiwa mcha Mungu ni mtu aliye kando na ulimwengu, bimaana kila mtu akiwa ni maskini ni dalili kwamba huyo ni mcha Mungu. Hiyo ndio tulivyosawirishiwa kwenye akili zetu. Kwa hiyo ukimwona mtu tajiri hawezi kuwa mcha Mungu tajiri. Mcha Mungu lazima awe ni mtu maskini. Tena sio maskini peke yake, awe na mnyonge dhalili. Maana awe vile ukimuona vile nguo zake, kanzu yake ya kushona shona na zile kamba za miaa na kofia yake mbovu mbovu, yuko msikitini. Tena tukiambiana sana, njoo njoo njoo, unaona yule mzee pale, nenda mpeleke sadaka yake, yule dua yake ile kubaliwa, wali yule, wali yule, yule ni mcha Mungu. Mchafu, mchafu, mcha Mungu mchafu. Tumesawirishiwa hivyo, fukara yuaomba. Sasa ukija kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema mcha Mungu ni wale wenye kutoa. Sisi kwetu mcha Mungu ni mwenye kuomba. Anaisha kukaa msikitini afanye kazi mzee na nini, kazi yake kuomba watu tu. Usimkatalie bwana, ni mcha Mungu yule, ni wali. Mungu asema wacha Mungu alladhina yunfiqun, wanatoa. Mcha Mungu haombi. Haombi, amwombe nani? Naye amuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aona akimwomba binadamu washajiangusha, hata kudhalilika kwa mwanadamu. Mcha Mungu shekhe anamtegemea Allah Azza wa Jalla, yatoa chake. Hiyo ndio sifa yao. Wacha Mungu toa. Atatoa akiwa na kingi, atatoa kingi, hana na kidogo atatoa hata kama ni kidogo. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra. Haya, angalia ni sifa ya pili Mwenyezi Mungu asema kwenye sura Ali Imran, wal kadhimina al-ghaidh, na wenye kuzuia hasira zao. Hii ni sifa ya wacha Mungu, na wenye kuzuia hasira zao. Angalia utamu wa maneno ya Mwenyezi Mungu na yalivyopangika na ibara, sentence zile zinavyotumika vizuri. Mwenyezi Mungu hakusema na wale ambao hawakasiriki, kwa sababu hakuna binadamu hakasiriki. Mwanzo niwaulize, mimi nimeumbwa sikasiriki mathalan, naweza kuwauliza nyinyi, ni sifa nzuri si sifa nzuri hiyo? Mtu hakasiriki ni sifa nzuri? Sasa kimtazamo wangu, atapata vipi thawabu wakati yeye kaumbwa hivyo? Kaumbwa hakasiriki, atapata wapi mtihani? Hamjanielewa bado. Mtu ameumbwa hakasiriki. Mtu Mwenyezi Mungu amempokonya hisia, yeye mwanamke uchi mbele yake na hii nguzo kwake ni sawa sawa, mwanamke akawa uchi, hakuna chochote kinachotaharak, hahisi chochote yeye. Kwake yeye mwanamke na hili jiwe kwake ni sawa tu. Tutasemaje huyu mashallah ana imani huyu yako? Imani ni yule mtu kamili rujula, mwanamume sawa sawa, mwanamke amsimamie mbele yake chuma, ageuze macho aseme astaghfirullah alazim, Allah Mwenyezi Mungu nisaidie na mimi ya Rabbi, saidie, lakini ameumba kweli, lakini ya Rabbi nitaka thawabu zako. Sasa huyu ni mtihani kapewa, lakini sasa mimi nimevuliwa, sina shahawa, sina chochote, mtanisifu vipi nyinyi?
Nawapigia huu mfano ili kuwakaribishia maana muelewe. Mimi sikasiriki, nisifie vipi na sikasiriki? Ni mpaka uwe wakasirika, ukasirishwe, uvumilie, ndio ulipe thawabu. Tumeelewana jamani? Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani alipowasifu hakuwasifu kwamba na wale ambao hawakasiriki, na wale wanaozuia hasira zao, walkadhimina alghaidh, ina maana wanakasirika. Kama vile yule mtu anayeangalia mwanamke na akajizuia, yuwapenda, anazo shahawa, yuwatamani, lakini mwanamke akatokeza mbele yake na akafunga macho yake, huyu atalipa thawabu. Lakini wewe utakutamani, wewe mwenyewe ni mgonjwa hapo. Ndio maana wale wanaume wanawake sio lazima wawe wana tabia mbaya, hata kama hawana. Kutoka zamani Mwenyezi Mungu amewataja kwenye Qur'an, wale hawadhuru wanawake, hata wakiingilia wanawake kwake ni sawa tu, lakini kidume cha kisawasawa ndio anayepata thawabu. Yuwaona na chuma na moyo enda mbio haraka na nini, na yajizuia. Mwenyezi Mungu asema walkadhimina alghaidh, na wenye kuzuia hasira zao, walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Sio kuzuia hasira peke yake, na iwasamehe pia. Hiyo zingine za mtu akakuudhi, ukazuia hasira usifanye chochote pale, okay, umepata daraja, lakini ukabaki na chuki, yule aliniudhi bwana. Lakini wacha Mungu na husamehe pia. Wallahu yuhibbul muhsinin, na akakufanyia na ihsani pia juu yake. Tumeelewana jamani? Na akakufanyia na ihsani. Saa ingine unaweza kuwa watembea barabarani na gari yako, akakujia mkorofi mmoja yoyote ule, waendeshaji matatu, akakuzuilia njia, la kwanza ni kuudhi, akifungua na kioo akakutukana, ukasubiri, kisha baadaye ukamsamehe. Ukifika mbele ukampata amepata pancha, ukashuka wewe ukampa na tairi ukamwazima. Kitendo hicho ukionaje? Atakuonaje yule jamaa? Yeye ndiye amekuudhi, na ulipofungua kioo kutaka kumuuliza akakutukana, ukasubiri wewe. Baada ya kusubiri na matusi yote ukamsamehe pia, kisha mbele ukampata amepata pancha, wewe ukaenda ukamfanyia na ihsan. Una shida gani bwana? Ah, yule napata yule yule alokutukana, ukamwambia subiri, mimi kuna extra tire hapa nitakupa ufunge hapa. Mamun alikuwa ni khalifa katika Dawlatul Abbasiya. Alikuja kijakazi na buli lile kuja kumletea maji, kama ni maji kinywaji chochote, basi akakungua yule, kuanguka kile kinywaji kilimwagikia yule mfalme khalifa, na kile chombo kikavunjika na kikamuumiza. Basi yule kijakazi alikuwa tetemeka, kwa haraka haraka akakumbuka aya hii pale pale, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wal kadhimina al-ghaidh, kwa msomee yule khalifa na wenye kuzuia hasira zao, akamwambia nimezuia hasira zangu. Akaendelea akamwambia wala afina anin nas, na wenye kusamehe watu, akamwambia afautu anki, nimekusamehe. Akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu apenda wenye kufanya ihsan. Akamwambia nimekuacha huru fi sabilillah, nenda. Alinsania, hawa ndio nikawaambia ni watu udhama, wanaosamehe ni watu wakubwa, watu wenye daraja. Wala afina anin nas. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza sifa za hao wacha Mungu, watu ni watu wa kusamehe, tupata mfano sisi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mumekuwa na kielelezo kizuri kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa twendeni tukafungue vitabu vya sera tumwangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hii ni Qur'ani tumeizungumza. Sasa mtume atuonyesha sisi kivitendo vipi mtu yaishi na roho nzuri ya kusamehe. Nianze na kisa kipi, nimalize na kipi? Ni vingi visa vya mtume wetu Muhammad vya kuonyesha msamaha wake. Tawatole kisa kimoja tu. Nyote mmesoma kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Taif. Kabila la Bani Thaqif walimpiga mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakwenda mtume sallam kule kwamba amekwenda na shari, amekwenda tu kuwaita katika kheri. Wakampiga, wakampasua, damu zikamwagika.
Kisha wakaja malaika aambiwa Mtume waapize hawa, au toa amri. Hata ukitaka sisi tuweza kuamrisha majabali yakawasaga wakamalizika wote. Mtume aliinua mikono akasema, Allahumma hdi Thaqifan, Mungu waongoze. Qalb abyad, moyo mweupe msafi wa kusamehe. Hiko ni kisa kimoja, nina karibu visa vitano saba vyote vya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini msamaha wa kihistoria, msamaha wa kihistoria ambao hauwezi kusahulika ni yale waliomfanyia watu wa Maka. Nyote mwajua ni mtume alitolewa Maka. Kuna mtu ataka kutoka kwake? Mwajua kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Maka yualia, alizunguka akiangalia Maka, aiambia Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam na machozi yamtoka, ya Maka, lau kama watu wako hawa hawakunitoa nisingetoka. Mpaka Mungu ambembeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna laradduka, tutakurejesha sisi, wewe nenda unapokwenda, lakini utarudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutolewa lilikuwa la mwisho, lakini tukirudi nyuma kidogo, walibakisha nini Makoresha wa kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kumpiga walimpiga, kumwagia uchafu barabarani, kumuita mchawi, kumuita mrongo, yote, kumfungia mpaka kumfanyia hisaru ile vikwazo miaka mitatu, mpaka mtume wa Mungu wala nyasi kwa njaa. Yote amefanyiwa na Makureshi haya. Hili lilikuwa la mwisho, akatolewa. Lakini je, alivyorudi mtume mwaka wa 8 kuja kukomboa Maka, alirudi mtume yule yule ama alirudi mtume kiongozi? Yani hakurudi tena ni mtume peke yake, alirudi mtume kiongozi, ana nguvu. Jeshi lake lilikuwa idadi yake ni 10,000, ndio lilikuja kufutahi Maka. Sasa Maka yote mtume ameitia mkononi, Maka iko mkononi, iko chini ya amri yake. Atakalo sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanajeshi wake wako tayari pale kufanya lolote. Anasimama kwenye Kaaba na watu wamekuja, watu wa Maka wote wenye kutetemeka, wenye kuogopa, wenye kufanya hivi, na huku masahaba wengine wanasema ni yaumu yaumul malhama, leo tutakula nyama, tutawaua hao, manake watu wakumbuka waliofanyiwa. Lilifanyika jambo wote hawakutarajia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, ya ahla Makka, ya ahla Makka, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, niambieni nyinyi mwadhania mimi nitawafanya nini leo? Kwa lugha nyingine kama wakumbusha, si mwalikumbuka mlivyonifanya? Mlinionea, mkanipiga, mkanidhulumu, mkaua masahaba zangu, mkaniweka vikwazo, mkanitoa kwetu kwangu, mkanitoa. Leo nimerudi, nafanya vile ninavyotaka mimi leo. Niambieni nyinyi ahla Makka, mwafikiria nitawafanya nini leo? Walizungumza maneno ya ukweli kabisa, wakamwambia akhun karim, sisi tukujua wewe ni ndugu yetu mkarimu, tena tukujua wewe ni mtoto ambaye baba yake alikuwa ni mkarimu. Ile sahir, mchawi, nini, yote imekwisha sasa. Wazungumza ule ukweli waliokuwa nao toka mwanzo, kimuita Sadiqul Amin. Tukujua wewe ni mkweli, ni mkarimu, na baba yako ni mkarimu. Wote kimya, watu wanasubiri mtume atafanya nini. Akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewasamehe. Sallu ala Muhammad, nendeni nimewasamehe. Msamaha wa kitarikhi, hakuna aliyeadhibiwa, hakuna aliyepigwa, lakini mtume aliwaonyesha kitendo wafahamu kwamba amekuja na dini ya rahma na dini ya uadilifu na dini inayotambua wanadamu na dini ambayo ni tofauti na walivyokuwa Makureshi ya kudharau watu, watumwa walivyoadhibu. Kina Bilal wako hapo, Bilal ibn Rabah yupo, yule ambaye aliteswa akazungushwa Maka akawekewa jiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha wale Makureshi wote kwamba leo ni siku ya kutangaza kwamba mcha Mungu ni yule anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuangalii rangi hapa. Akauliza aina Bilal, mbele wamejaa hapo Makureshi tele Waarabu, aina Bilal, ishab, panda juu ya Kaaba ukadhini hapa, panda juu hapa. Allahu akbar, dinu mawali wa dinu yote hii ni kwa sababu ya mtume wetu Muhammad kana musamih. Ule mwanamke wa Kiyahudi na mwanao walikuwa wakimtesa wakimwekea nini, alipomuona hayupo amuulizia, ambao ni mgonjwa, yuenda mpaka kwenda kumtembelea. Musamih, qalbu abyad, moyo mweupe. Ndugu zangu, Mwanafunzi wake ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, alikuwa ana watu wake wa karibu akiwapa zaka. Mmoja akiitwa Mistah, alikuwa ni mtu wake wa karibu mtu. Katika hadithu al-ifki ya kuzushiwa na Aisha kuwa kazini, lilikuwa ni tukio kubwa, lilileta huzuni katika nyumba ya Mtume na nyumba ya Abu Bakar na kwa maswahaba kwa ujumla, ikawa kumedangana, kumetatana, mpaka Mwenyezi Mungu alipokuja kumsafisha na Aisha kwa kuteremsha aya. Jumla ya wale waliochangia kuyazungumza hayo alikuwa ni Mistah ambaye Abu Bakar ni jamaa yake. Abu Bakar akaapa kwamba kuanzia leo huyu hatopata msaada wangu, maana kwa kimsaidia akakatiza msaada. Mwenyezi Mungu akateremsha kimondo chake kumfundisha Abu Bakar Siddiq, kama wewe ni mwanafunzi wa Mtume, mtume wako Muhammad hakuwa hivyo, alifanyiwa uadui zaidi ya huo, lakini alisamehe, hakuzuia msaada wake. Mwenyezi Mungu asema, na wale wanaoapa kwamba hawatotoa tena na hawatosaidia tena, Mwenyezi Mungu asema falyafu, na wasamehe, waliyasfahu, tena wafute kabisa, wasiweke katika nafsi zao na katika nyoyo zao. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi nyinyi Mwenyezi Mungu awasamehe? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Ilipoteremka aya hii, Abu Bakar akasema kwa nini twapenda Mwenyezi Mungu atusamehe? Akaregesha msaada wake na akamsamehe. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kubwa tunalolihitaji sisi ni msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ramadhani twataka lipi kubwa zaidi ya kusamehewa? Nani anaweza kuniambia hapa lipi tunalohitaji kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani zaidi ya kusamehewa? Na Aisha amwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, nimeamka usiku Ramadhani, niombe dua gani muhimu kuliko zote, nifundishe ya Rasulullah. Amwambia sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ewe Mungu ni mwingi wa kusamehe, wapenda kusamehe, nisamehe. Haya ndio maombi tuliofundishwa. Na atakayehasirika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yule atakaye kosa kusamehewa, aingiliwe na Ramadhani iishe, alafu yeye asisamehewe. Huyo ni mtu muovu mno. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehasirika, amehasirika, amehasirika. Nani ya Rasulullah? Asema yule atakayejiwa na Ramadhani kisha asisamehewe. Sasa ikiwa sisi kubwa tunalohitaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusamehewa, basi hilo jambo tunalo sisi wenyewe mkononi mwetu. Hilo la Mungu kutusamehe, kila mmoja analo mkononi mwake. Waweza mkajiuliza, vipi Sheikh, tunalo? Tunalo mkononi mwetu. Jambo moja tu tulifanya. Kila unalotaka kufanywa na Mungu ufanyie mwenzako. Sio unataka msamaha Mwenyezi Mungu, samehe ndugu zako. Kwa sababu haingii akilini wewe utarajie msamaha na uliyemkosea ni Allah, aliyekupa riziki, anayekupa upepo, anayekupa maisha, maji yake unakunywa, unaishi dunia yake, na ukamkosea. Kwani sisi tunapomkosea Mungu, Mungu ametufanyia lipi baya akatumkosea? Ni kwa ubinadamu wetu na udhaifu wetu na zingine ujeuri wetu tukamkosea Mungu ambaye yeye ametufanyia hisani zote, na bado Mungu akatuita njooni niwasamehe, na atutangazia msamaha. Sasa wewe binadamu huyu ambaye amekukosea wewe, binadamu ambaye amekukosea wewe, wewe una nini wampa? Wewe wamlisha? Wewe wamvisha? Humpi chochote. Ni binadamu, mmekoseana. Mbona hutaki kusamehe wewe? Mbona leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna Waislamu hawazungumzi? Muislamu huyo huyo ambaye hazungumzi na ndugu yake, sengine ndugu yake, sengine mjomba yake, hayuko tayari tena, asema wazi wazi, sio leo tu, na hata akifa ama nikifa mimi, tusizikane sisi. Yotangaza kabisa. Kisha pengine la ajabu muone huyo huyo mtu yuko msikitini asema Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa. Na huku mtume wetu Muhammad atuambia sisi, Ar-Rahman Ar-Ruhama yarhamuhum Ar-Rahman, wale wenye sikitiko na huruma ndio wanaohurumiwa na Allah. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa. Hii ni kaida imewekwa. Man satara musliman, mwenye kumstiri Muislamu Allah atamstiri, mwenye kumsamehe Muislamu Allah atamsamehe. Mwenye kumsaidia Muislamu Allah atamsaidia. Eka hii ni kaida kwenye maisha yako. Wataka kusamehewa na Allah ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, anza wewe kusamehe ndugu zako wote unaowakumbuka na usiowakumbuka. Tumezoea Waislamu hatuombani msamaha mpaka pale tusema too late. Sasa asimame mtu kwa niaba yako, ndugu zangu, nasimama kwa niaba ndugu yangu marehemu hapa, kwa hivyo namwombea msamaha kwa niaba yake kama alimkosea. Wewe kwa nini tungoje mpaka tufe? Una hakika gani kwamba wale wote waliokosea siku ile watakusamehe? Mada yangu nilimaliza hapa. Message gani mimi nawapa leo kubwa? Nataka tutoke hapa leo tumesameheana. Ibebe hii message nyumbani kwenu. Ikiwa kuna watu wamekosana, wape hii message. Khutba itakuwa YouTube leo jioni inshallah. Tumie mwenzako link asikilize hii khutba. Ramadhani tusamehe wenzetu ili Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Sallallahu ala nabiyina Muhammad. Baraka.